Inakuwa vipi inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada CARRYMASTORY. Tuko hapa na mwanadada CARRYMASTORY pamoja na Aziz Ki na Hamisa Mobetto. Aziz Ki na Hamisa Mobetto. CARRYMASTORY ni moja kati ya watu ambao wanamkubali kweli kweli Hamisa Mobetto. Kwa hivyo hii ni furaha pia kwa CARRYMASTORY kuona Hamisa Mobetto bwana yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Aziz Ki. Wanaenjoy, wanafurahi. Siku ya jana walikuwa kwenye tuzo za TFF ambako ya Hamisa Mobetto bwana alikuwa amemsindikiza kipenzi chake Aziz Ki. So hapa CARRYMASTORY ameposti hiyo video ya Hamisa akiwa na Aziz Ki, ndo walikuwa wanaingia pale kwenye hizo tuzo, na CARRYMASTORY akaja akaandika kwamba penzi linazidi kukolea, wanaongozana wenyewe, leo wamenoga hatari, semeni tena shemeji Aziz Ki kapendeza, najua hizi nguo atakuwa kashonewa na Hamisa Mobetto. Huyu hapa akaja akasema kwamba, anasema kwamba ila Hamisa Mobetto anavumilia mengi, yani bora mkono uende kinywani, sura hata kuku anayo. Yakaja akasema kwamba mwenyewe nilijisemea kimoyomoyo hivyo hivyo. Yakaja akasema Hamisa ni beba beba ise. Yakaja akasema na wewe je, kwa sababu kwamba wewe Hamisa, kwa sababu kwamba sio beba beba ni somba somba. Yakaja akasema kwa kweli, kwa sababu kwamba huyu Azizi sio romantic kabisa, yaani anatembea kama yuko kiwanjani akicheza mpira. Anasema kwamba miguu yake zimezoea kukimbia tu. Yakaja akasema kwamba umeona anavyomwacha nyuma mwali wetu. Yakaja akasema napenda Hamisa but leo huwa mgongo wake leo umegawanyika kama kalio la Juma Lokole. Yakaja akasema kwamba du, subiri aposti yeye hatakuwa na huo mgongo wa minyamanyama hiyo. Yakaja akasema na vile tu mzee wa mashuti lakini kwamba ni vile tu mzee wa mashuti lakini bora Diamond jamani. Yakaja akasema kwamba sasa Mondi yuko na Hamisa Mobetto jamani, hebu tutoleeni ujinga wa Diamond hapa. Kwa sababu kwamba jamani nasemea sura, sema hela tu hapo. Yakaja akasema jamani, si ndio maana nimerudi nyuma, pesa iongee, ila hapana jamani, ndio shuti zile hamna, hamna tunampenda. Sijui maana gani huyo. Kwa sababu kwamba Aziz Ki kwa kukimbia kwamba Aziz Ki kwa kuambia wao ni wapenzi, kwamba Aziz Ki kawaambia wao ni wapenzi hadi nguo mnakisia kashonewa na Hamisa du. Yakaja akasema kwamba Azizi anahangaika sana, anamuacha dada nyuma kama hawako pamoja. Yakaja akasema kuna watu hawajui kinachoendelea, hiyo geresha tu, mali inakurwa na mwingine. Yakaja akasema pia kwamba mgongo wa dada yetu jamani, mgongo wa dada yetu. Yakaja akasema pia kwamba ila sasa wanawake wavumilivu sana, ndio maana nasema hivi, mwanamke anaweza ishi na mwanaume asiyempenda hata miaka 10, ila yupo kwa sababu ya hela. Asa hapa Hamisa Mobetto alivyo hivi, anakosa kweli mtu wa maana kweli mjini. Nyota kwamba nyota sijui ni nini, achia njiwa. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba ashukuriwa Hamisa kwa kumfanya Aziz Ki abaki Yanga. Huyu akaja akasema kwamba ila huyu dada jamani, du, hapana. Kwa sababu kwamba ila huyu dada jamani, kabakiza kupita na mjusi tu. Kwa sababu kwamba mgongo umekabwa sijui kabanwa. Yakaja akasema Azizi naye anapenda mishangazi kweli, wakati sisi watoto wa mwaka 2000 tupo. Kwa sababu kwamba kwa hiyo mwaka ndio huo, ila inshallah, je wajua unaweza anza biashara. Okay, hapa matangazo. Kwa sababu kwamba nilikuwa nawaza hivi CARRYMASTORY hajaona hili jambo. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba wamependezana wenyewe. Kwa sababu kwamba mwezi wa 8 ndo huu umefika, bado miezi 4 mbele mwaka 2024 uishe. Sasa wewe ambaye ulisema unatengeneza future furniture za nyumbani kwako mwaka huu, mbona huji? Au unataka mimi malengo yangu yasitimie? Huyo mwingine pia akaja akasema Mwingine anasemaje huyo? Anasema kwamba sasa Aziz Ki ndo nguo gani hizo wachezaji wa Bongo bwana? Zero kabisa kuvaa. Kwa sababu kwamba kama iwe kweli vile, anasema kwamba kama iwe kweli vile shemeji wa taifa wamependezana hatari. Mwingine pia akaja akasema kwamba hapo hakuna penzi, ni biashara tu. Kwa sababu kwamba Ali mbona kageuka haraka hivyo, hata angalii wageni. Kwa sababu kwamba Diamond amejitahidi sana kumsogeza kwamba Diamond amejitahidi sana kumsogezea wale wanawake kwenye nyimbo ila lakini roho ya Aziz Ki ipo kwa Hamisa Mobetto. Yeye akaja akasema kwamba pesa na kipaji havidanganya isee, ukiwa navyo ni sabuni ya roho, unapita na yoyote hata mtoto wa rais. Yeye akaja akasema kwani mgongo wa Hamisa Mobetto na nguo bado hawakuwahi kumaliza bifu zao. Mwingine pia akaja akasema kwamba kamwe kawa kama chawa wa Mobetto. Kwa sababu kwamba bado kuna watu wanatumika kama toilet paper. Yakaja akasema nyama za mgongoni zitakuja kwenda kwenye tuzo. Huyu akaja akasema pia kwamba Hamisa vizazi tunda, nani ana wawakilishia taifa vizuri. Yakaja akasema ukiangalia mdomo wa juu wa kaka yetu kwenye denda na waza sijui itakuwaje. Kwa sababu kwamba katika wasichana wenye roho ngumu na hawana kinyaa duniani ni Hamisa Mobetto na Zailisa. Bavu kabisa huyo. Yakaja akasema kwamba hakuna penzi hapo, mpenzi gani umuache futi 100 kwenye kwamba kwenye sehemu kama hiyo. Yakaja akasema hapa hakuna mapenzi, huyo Aziz Ki ni chombo tu, maana hata ukiangalia combination ya mapenzi hakuna kabisa. Mwenye shamba katulia, wezi wanazozana. So ndio hivyo, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.